Bwana, kama huja subscribe channel ya Masanja TV basi utakuwa unafeli sana, kwa sababu vitu vingi vitakuwa vinakupita. Lakini pia Instagram tuna account ambayo ni Masanja TV. Ifollow pale ili uwe kwanza kupata stories zote ambazo tunadondosha mjini. Na pia TikTok tuna account. Leo na kudondoshea listi ya wachungaji, wahubiri, maprofeti ambao wanapendeza zaidi Tanzania. Leo tutaanza listi ya watu watano tu ambao wanapendeza zaidi, watumishi wa Mungu ambao wanapendeza zaidi Tanzania. Bwana, namba 5 imeshikwa na mtumishi wa Mungu Joel Devi. Joel Devi huyu maarufu kama nabii mkuu wa huduma ya Ngurumo ya Upako. Bwana anapendeza sana na suti zake zile nyeupe. Yaani akionekana madhabahuni kikweli anapendeza na kala yake ilivyokuwa nyeupe. Namba 4 imeshikwa na Pastor Tony Kapola, kipenzi cha vijana. Watu wengi wanampenda kutokana na muonekano wake. Moja kati ya interview ambazo alishaifanyiwa kwenye media fulani, alielezea gharama ya nguo ambazo anavaa ni zaidi ya milioni 3. Anapendeza na anatupia kweli kweli na anapendwa sana na vijana. Lakini pia namba 3 imeshikwa na Bishop Masanja Mkandamizaji. Yeye anatokea kanisa la Feel Free Church. Masanja anapendwa kutokana na uvaaji wake. Yaani anapendeza sana kwa sababu anavaa suti kali, arudi nguo, yani yuko vizuri in short, akionekana madhabahuni kikweli una enjoy neno lakini pia una enjoy na muonekano wake. Namba 3 imeshikwa na Prophet David Richard. No, hapana. Namba 2 imeshikwa na Prophet David Richard wa huduma ya Angels of God Ministry. Huyo hapa anapendeza kweli kweli, yani anatupia kweli kweli. Ukiangalia picha zake hapo utaona kweli anapendeza. Namba 1 sasa. Namba 1 imeshikwa na Prophet Clear Malisa wa huduma ya Kingdom of Embassy. Anafanya vizuri kweli kwa kupendeza, yani anapendeza kweli kweli. Hebu angalia hizo picha Akiwa yuko madhabahuni anahubiri, una enjoy muonekano, una enjoy neno, yani anapendeza kweli kweli. Hii hapa ni listi ya watumishi wa Mungu, wahubiri, manabii na maprofeti ambao wanapendeza zaidi Tanzania. Mimi naitwa Uncle Ben.